Rasmi alifurahishwa sana na kusikia na kumuona live mtangazaji wa Haswa TV dada yetu Hadija Waziri. Yeye alionyesha hisia zake kuvutiwa na channel pendwa ya Haswa TV, ambapo amesema yeye ni msikilizaji mzuri na amekuwa akimsikia mripota wa kutoka Mafia, na leo aliona fahari kumuona live, na kwa hiyo alipata bahati pia ya kupiga naye picha na kumtia moyo aendelee kufanya kazi kwa uendelevu wa kuelezea vivutio vya Mafia, kuielezea mazao ya bahari na kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa ya Haswa TV, kama nilivyowaambia awali, kwa mwezi huu wa 8 kuanzia tarehe 30 hadi tarehe 8 mwezi wa 8 tutakuwa tunakuletea habari za maonyesho au maonesho ya hapa Nane Nane. Maonyesho ya Nane Nane hasa tutakuwa tuna bezi zaidi katika banda letu pendwa la halmashauri ya wilaya Mafia kukuonyesha nini kinaendelea katika halmashauri ya wilaya Mafia huku tuliko Morogoro, na halmashauri ya wilaya Mafia nini inafanya na nini inaonyesha. Leo tumepata bahati ya kutembelewa na waziri wa mifugo kutoka Zanzibar. Amefika katika banda la halmashauri ya wilaya Mafia na kujionea vivutio vinavyopatikana katika halmashauri ya wilaya Mafia, lakini pia na kuahidi yeye kuwa miongoni mwa mabalozi ambao wataweza kuiwakilisha vyema halmashauri ya wilaya Mafia, lakini pia na kuwasihi waendelee na kuzidumisha hizi tamaduni za halmashauri ya wilaya Mafia.
Lakini kuna kisiwa kingine cha Nyororo na Barakuni, hizi ni reserve. Visiwa vingine vilivyosalia ambavyo tunaweza tukaona kuna kisiwa cha Nyororo hiki hapa ni reserve, Shungimbili ni hoteli na hii Barakuni ni reserve. Lakini tuna visiwa vingine vidogo kama Jibondo, tuna Juani, tuna Chore, lakini na Bwejuu. Hivi ni visiwa ambavyo vinakaliwa na wananchi kama tunavyoweza kuona. Kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2023 Mafia ina wakazi wa mwaka 2022 ina wakazi 66,180. Tunaweza tukaona meni 33,220 na K ni 32,290. Sasa mbele yako hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni wakulima pamoja na wajasiriamali ambao wanajihusisha kwa 100% na hizi shughuli kuu za kiuchumi ambazo zipo Mafia. Labda naomba nimkaribishe mkulima, anaweza akatoa maelezo machache kidogo kuhusiana na uzalishaji wenyewe. Karibu.
Ndugu mheshimiwa, kwa jina naitwa Sada Abdalla, nimetokea katika kata ya Mbareni, wilaya ya Mafia. Mimi ni mkulima wa nazi, pia mjasiriamali wa nazi. Nazi zetu za Mafia ni nazi bora kuliko zote katika Tanzania hii. Kwa nini nasema bora? Nasema bora kwa sababu zina ujazo mwingi ndani na zina tui jingi, pia ni tamu. Na halmashauri yetu ya Mafia tunashukuru, pia tunawapongeza kwa kutuwezesha sisi kama wanawake kwenye vikundi vyetu vile vya wanawake vya 10%, vijana pia kuna ile mikopo ya 10%. Kwa Mafia iko vizuri na tunashukuru sana, tunawapongeza sana. Karibuni sana Mafia.
Meza hii inaonyesha ni mazao ya bahari. Hawa ni wajasiriamali ambao wanaongeza thamani katika mazao ya bahari. Unaweza kuona dagaa hawa hapa, lakini kuna samaki ambao wamekaushwa hawa, samaki mbalimbali. Huyu ni kingfish, ni nguru, lakini hii ni ng'onda wanaita wenyeji wenyewe, lakini ni samaki ambaye anaweza akakaa muda mrefu kwa namna ambavyo ametengeneza ambavyo ametengenezwa. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka kufikia hapa kwa ndani tunaweza tukaona sasa namna gani ambavyo halmashauri ya wilaya ya Mafia inajitahidi sasa kuwakwamua kiuchumi wananchi wake.
Na ni shughuli ambazo wakati nimekuja nimekwenda kwenye sehemu ya nazi. Nazi imeambiwa zina ubora mkubwa kuliko zote Tanzania. Inawezekana sawa, inawezekana pengine sio sawa sawa, lakini vyovyote vile itakapokuwa kazi nzuri. Sisi Zanzibar tuna changamoto kwa sasa. Sisi katika zao la biashara ni nazi na karafuu, ndio mazao ambayo yalikuwa ni mazao yanatambulika sana mpaka history yetu inaonyesha hivyo. Lakini kwenye nazi tunaweza kupata shida. Sisi kwetu sasa hivi ni kwamba ulaji wa madafu umeongezeka kupita kiasi, na tumejaribu kama serikali kufanya mazoezi ya kuona kwamba tunafanya mkakati kwamba nazi zetu zimepanda bei sana, na imefika wakati wananchi wanalalamika sana, lakini kwa sababu ya importation Mafia ni sehemu ambayo tunapata kupumua, kuweza kupunguza ile shida ya upatikanaji wa nazi. Tunawashukuru sana wenzetu kwa kuendeleza kutusaidia katika upatikanaji wa hizi nazi, ingawaje tumekuwa na mkakati sasa hivi wa makusudi kama serikali kuhakikisha kwamba tunaongeza jitihada za kuona kwamba zao la nazi linaendelea kubakia kama vile ambavyo bakia, ingawaje watalii pamoja na sisi tumeshakuwa kama ni ulevi sasa hivi. Ukishakuwa nani mindset za watu zimeshapangika kwamba lazima wale madafu, maana yake imekuwa ni shida. Jambo ambalo zamani tulikuwa tunafikiria kwamba mtu anaweza kula dafu moja ikawa ya mambo yameisha. Sasa hivi imekuwa ni jambo kila mtu anapoona anataka kula tu. Hata mimi mwenyewe nilikuwa najizuia, lakini sasa hivi nimeshaanza kuzoea. Sasa huku naambiwa na serikali hakikisha kwamba unatutolea nazi pate kwa wingi, lakini na sio wakati mwingine wa sehemu ya kula madafu. Kwa hiyo tuna changamoto hii, lakini kubwa zaidi niseme tu kwamba Usumba pia Pemba tunausuka sana, na hata vitanda vyote vya kamba vyote tunafunga kwa kamba hizi, na kwenye utalii ukija zote utazikuta hizi. Kwa hiyo ni jambo jema sana. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi niendelee kusema tu kwamba tuna ukaribu mkubwa wa Mafia, na ndio maana nikasema niwasalimie ndugu zangu na dada zangu pamoja na kaka zangu kwamba ukienda Wapemba huko wanatoka jimboni kwangu ndio wamejaa huko, na kwa bahati nzuri washakuwa wengi Wapemba wa Mafia huko wako wengi. Kwa hiyo ndio hivyo nasema wako wengi, na wengine tunao huko kisiwani Pemba. Kwa hiyo cha msingi tunaendeleza haya, lakini kwa ile ile asili ya umoja wetu, muungano wetu, lakini vile vile sasa hivi umepitiliza, badala ya muungano umekuwa sasa undugu wa damu. Kwa hiyo ni jambo jema sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba tuwatie moyo dada zetu, muendelee kufanya hivyo, lakini nataka kujua tu nyinyi ni wamiliki wa mashamba ya minazi au nyinyi mnanunua tu nazi kukusanya kutoka na wazalishaji, hatimaye mnaonekana kwenye biashara? Nilitaka kuona tu kwa sababu niweze kupata scenario ambayo tunaweza tukasimamia pia kwa upande wa Zanzibar. Kwenye samaki sitakuuliza kwa sababu samaki hao wote takriban wengine wanavuliwa na wavuvi kutoka jimboni kwangu Micheweni. Kwa hiyo wako huko hapo, sitakuuliza maswali yote niko kwenye nazi zaidi. Naomba msaidie.
Asante. Sisi ni wamiliki wa minazi, namaanisha tuna mashamba ya minazi. Mimi binafsi na shamba la minazi sio pungua 150. Pia ni mfanya biashara wa nazi. Endapo kama kwangu bado nanunua kwa wengine, natoka nasafirisha, nauzia Dar.
Madafu vipi?
Madafu nazuia kidogo. Kutokana na madafu kama unavyosema, ukiruhusu madafu hutopata nazi kavu.
Jambo ambalo nimegundua ni kwamba hakuna sehemu Morogoro ambao hawalimi muhogo. Na
Tunaona unafika Zanzibar.
sasa issue ni ule ukulima wa biashara. Wengi wanalima kiasi cha kupata muhogo wa kula na kisamvu, kile kinachozidi sasa kidogo ndio kinapelekwa sokoni. Lakini kwa sababu wakulima wenyewe ni wengi, kile kinachozidi kidogo kwa mahesabu ni kilimo kingi. Watu ambao hawajui ni kwamba muhogo duniani, 90% ya muhogo unaolimwa hauendi kwenye kula, unaenda kwenye bidhaa ya viwanda,
Yes, kwenye biashara.
kwenye biashara. Kwa hiyo hilo kama wakulima wetu wakilijua hilo ni jambo kubwa sana. Kwamba na ndio maana kwa mfano sisi tuna Mheshimiwa Waziri, tuna kilimo kwa ekari moja ya muhogo. Wakulima wengi akipata tani moja anasherehekea kabisa kabisa, anaoa na mke wa pili. Lakini muhogo kwenye mavuno yako kama umeulima vizuri kisayansi na kadhalika na nini, unataka upate hata tani 20.
Papa huyu ni samaki mkubwa mwenye kuvutia, mfano wake huwa hapa, ndio, na mkubwa kabisa, ana uwezo wa kufika mita 20 na uzito wa tani 20. Na papapote mkubwa ambaye ana uwezo wa kuzaa anaanzia miaka 25, na namna yao ya kuzaa huwa papapote anataga mayai ndani ya tumbo lake na anayatunza humo mpaka atakapoyatoa. Papa huyu ni mwema sana kwa sababu moja, anapopita papapote nyuma yake kunakuwa na kundi kubwa la samaki, hivyo wavuvi humpata samaki hao kuwavua vizuri bila kumpa ghasia papa huyu. Na pia kama halmashauri tumeweka mikakati ya kumtunza papa huyu kwa sababu ana faida katika mapato. Kweli tumeona faida zake wakati unapokaribia katika maeneo aliyopo papa huyu, na vile vile kuzima kamera zenye flashlight wakati ukiwa katika maji.
Na si hivyo tu, kuzima injini za boti unapokaribia na pia kutokumgusa. Unapoogelea naye unatakiwa kumfuata usawa kwa kuzingatia umbali. Kutoka kichwani ni mita 4 na kutoka mkiani ni mita 3. Karibu sana wilaya ya Mafia. Pia sio samaki huyo tu, kuna vivutio vingine kama mnara wa Sinkumbi, kuna bichi nzuri. Karibu sana halmashauri ya wilaya ya Mafia.
Mheshimiwa ambao mko hapa katika maeneo ya maonyesho, mimi niendelee kusema kwamba tumefarijika kupata taarifa hizi za papa huyu, historia inavyoonyesha hivyo, ingawaje na kule Zanzibar wako papa wengine na kuna na vivutio vingine. Nakubaliana na hayo ambayo yamezungumzwa kwamba endapo tutafanya vizuri katika maeneo haya, tutaenda kuihakikishia ile kazi kubwa ambayo imefanywa na viongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kufanya ile Royal Tour. Maanake ni kwamba tumetimiza ile azma ya kidiplomasia ambayo imefanywa, ambao watu wengi wanavutiwa na amani iliyoko Tanzania kuja kupata nafasi kuangalia fursa mbalimbali. Kwa hiyo mimi niendelee kuwapongeza na kuwanasihi kwamba tuendelee tuongeze jitihada za kuyaimarisha haya ambayo tunazungumza na mikakati ambayo tumeipanga kama serikali kuhakikisha hayo yote ambayo ni makatazo, lakini pia ni maelekezo ya kuhakikisha kwamba vivutio hivi na fursa nyingine zilizokuwemo katika maeneo yetu, hasa nyinyi mliokaa pembezoni huko, na kudhibiti pamoja na uvuvi ambao ni sio rafiki na mazingira, basi nadhani jambo moja jema sana. Lakini mwisho kabisa, naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa niendelee kuwatakia heri, lakini na mimi Mwenyezi Mungu akipenda sijawahi kufika Mafia, ingawaje wenzangu wengi wamefika huko na wameshaoa, wameshazaliana, lakini na mimi iko siku kwa huyu papa pote ambaye amezungumzwa, nitatamani na mimi niende nikafanye angalau diving kidogo Mafia, nikaweza kuona hii fursa. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama unavyoniona unaniona hivi, lakini baharini na maarifa sana kuweza kufanya shughuli za bahari. Kwa hiyo mimi uvuvi ule kama wanao practice ndugu zangu kule walioko kule, mimi naufahamu vizuri, kutumia ile mitando mikubwa na mambo mengine, hata uvuvi wa bunduki basi naweza kufanya, na hatimaye hayo yanayozungumza yote mimi nakubaliana, baharini ni fursa ambayo na sisi kwa kuwa Zanzibar tumekuwa na sera hii ya blue economy, naamini imeunganisha vizuri na utalii. Kwa hiyo ni jambo moja ambalo tunapaswa sote kuliendeleza ili kuona kwamba azima na matakwa ya kinchi yanaweza kufikiwa katika sekta hii ya utalii kama vile ambavyo serikali na viongozi wetu wamedhamiria. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nawashukuru sana, asante.
Karibuni katika banda la maonyesho ya Nane Nane kanda mashariki, banda la Mafia. Tupo hapa na leo tumepata bahati ya kutembelewa na mgeni rasmi wa maonyesho ya leo tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2023, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo na Mifugo wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa kifupi tumefurahishwa na ujio wake, na kubwa zaidi naye amewashukuru sana watu wa Mafia kwa namna ya ushirikiano na mahusiano ambayo yamekuwa ya kiasili ya watu wa Zanzibar pamoja na Mafia, lakini pia ametukaribisha Mafia ndani ya Zanzibar kwa ajili ya kutembelea na kujifunza mambo mengi tofauti tofauti. Nasi tumefarijika, wakulima na wajasiriamali waliojitokeza wamefarijika kutembelewa na mgeni rasmi ni huyu Mheshimiwa Waziri, lakini kwa ahadi yake ya kuendeleza haya mahusiano. Kwa hiyo tunatarajia kabisa baada ya maonyesho haya wakulima wa Mafia wataongeza tija ya uzalishaji wa bidhaa mbalimbali za kilimo na mifugo. Na ni mategemeo yetu kama ilivyokuwa ukilinganisha maonyesho ya Nane Nane ya mwaka jana, yamekuwa maonyesho ya Nane Nane ya mwaka huu yamekuwa bora zaidi kuliko ya mwaka jana, na tunategemea mwakani yatakuwa bora zaidi kuliko ya mwaka huu. Kwa sisi watu wa Mafia huwa mara nyingi kwamba kila sehemu tunatengeneza baseline.
Kwa hiyo ubora tuliofikia mwaka huu tunataka ndio uwe baseline kwa maonesho mengine yatakayokuja ya mwaka unaofuata. Kwa tunaamini kabisa mwakani tutakuwa tumefanya vizuri. Kimsingi mgeni rasmi amefurahishwa sana na baadhi ya wa delegation iliyoongozana nayo akiwemo mkuu wa mkoa wa Morogoro Mzee Malima, ambaye yeye kiasili ana uzoefu mkubwa sana na Mafia kwa sababu yeye ni mzawa wa mkoa wa Pwani, lakini pia kutokea maeneo ya Mkuranga. Kwa hiyo naye ameonyesha uzoefu wake, lakini wamefurahishwa na bidhaa ambazo wameziona katika mabanda letu, lakini pia wamefurahishwa na namna ambavyo watu wa Mafia tumejipanga vizuri, hawakutarajia yale ambayo wameyaona hapa, kwa sababu kwa umbali wetu na aina vipando ambavyo vimeonekana imeonyesha tija na imeonekana watu wa Mafia tunathamini sana maonyesho ya Nane Nane, na kwa maana hiyo hata wakulima wataendelea kuongeza tija ya uzalishaji wa mazao ya kilimo pamoja na ya bahari. Lakini pia wamepata fursa ya kuona na kupata taarifa ya utalii wa Mafia, utalii mkuu wa Papa Potwe, na wamefurahishwa kupata maelekezo mazuri sana kutoka kwa afisa utalii wetu ambaye amemwelezea Papa Potwe kama samaki mwema, na yeye ameahidi atakapopata muda basi atakuja Mafia kwa ajili ya kuja kuogelea na kumuona, lakini pia kufanya dive, kuogelea na samaki huyu Papa Potwe.
Mimi ni Haswa TV, kama kawaida nilivyokuambia, hakikisha haubanduki katika Haswa TV ili uwe unapata taarifa zote tunazokuwekea katika siku hizi za Nane Nane. Mimi ni Hadija Waziri, nyuma ya kamera director matata sana. Asanteni, tunawapenda wote.